إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى حق التقوى واتقوا النار، فإن أجسادكم عليها لا تقوى، واحذروا المعاصي لتجتنبوا أسباب سخطه ولتنالوا الجنة نعم المأوى. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. يقول العلامة السعدي رحمه الله في تفسيره: ومن آياته الدالة على رحمته وعنايته بعباده وحكمته العظيمة وعلمه المحيط أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا تناسبكم وتناسبهن وتشاكلكم وتشاكلوهن لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة بما رتب على الزواج من الأسباب الجالبة للمودة والرحمة، فحصل بالزوجة الاستمتاع واللذة والمنفعة بوجود الأولاد وتربيتهم والسكون إليها، فلا تجد بين أحد في الغالب مثل ما بين الزوجين من المودة والرحمة. انتهى كلامه رحمه الله. وفي الحديث: أربع من السعادة: المرأة الصالحة، والمسكن الواسع، والجار الصالح، والمركب الهني. وأربع من الشقاوة: الجار السوء، والمرأة السوء، والمسكن الضيق، والمركب السوء. رواه ابن حبان في صحيحه، وصححه الألباني رحمهما الله في السلسلة. عباد الله، موضوع الزواج ni katika mawadhi ambazo kwamba Uislamu pia imezihimiza sana na ni katika maudhui muhimu sana, lakini hatukuwa tunazungumza maudhui haya kipindi kirefu kwa sababu kunayo mengine muhimu zaidi aula wa aula tukizungumza kwenye manabir kama hizi. Toka nianze kuhutubu sijawahi kuzungumza khutba hata moja ya zawaji. Hiyo ni ya kwanza. Na si kwamba alikuwa sitaki, lakini sasa wakati umefika. Kwa sababu mbili ndio zimenifanya tuzungumze leo maudhui kama hii, na ikija munasaba nyingine insha Allah. Sababu ya kwanza ni mausimu ambao kwamba watu wamezoea kukithirisha ndoa msimu kama huu ambao kwamba tuingia Ramadhan, kwamba kila mmoja apenda afunge na mkewe. Kwa hivyo kunao mambo yafaa ujue ukienda huko. Sababu ya pili ni lawama, si sababu hakikatan. Ni mashtaka yanayotufikia kwa wingi kutoka kwa shabab al-Islam, barobaro wa Kiislamu. Sasa nimekosa budi, lazima wazee wangu tuelezane baadhi ya mambo Au huko mbele sasa kuna shimo twaenda kuingia, waliyadhu billah. Na lau kama si hivyo hatungezungumza. Si desturi yangu mimi kuzungumza khutba za zawaji, kwa sababu wako madai wengine hututosheleza huko, alhamdulillah. Sisi kuna mengine kwanza ya misingi tumalize, lakini leo ni shaitare, kitu cha kupita ndia. Insha Allah tumekosa budi tutazungumza leo insha Allah. Mimi tu nitazungumza nukta moja kwenye hii maudhui, ziko kadhaa, lakini leo tutasimama wakfa kwenye fawaid az-zawaj. Fawaid az-zawaj. Huenda pengine tukijua faida ya zawaji, barobaro watazidi kuozeshwa na wazee watafungua akili zao, watapata kuelewa. Pengine huenda wengi hawaelewi faida ya zawaji kwa watoto wao, huenda yakakithiri zaidi, harusi zikakithiri insha Allahu Taala, na hayo ndo tunaomba. Lakini jamaa, mahali sasa tunapofikia hatari iko. Sisi Waislamu ni musadafin min kulli aljiha kutoka a'da'ul Islam. A'da'ul Islam hawapendi sana maudhui ya zawaji, kwa sababu zawaji ndiyo kinga inaoleta tabia mzuri na ifa na utahara wa jamii. Utahara wa jamii, sababu kubwa inayochangia tahara ya jamii ni zawaji. Lakini a'da'ul Islam huwa hawataki. Limadha? Wataka mujtamaa zetu ziwe chafu, zisiwe mujtamaa ambazo kwamba zina maqiyam, mujtamaa ambazo kwamba zina desturi mzuri. Kwa hivyo wataka tufunguane mato hapa. Bila shaka ni masala mazito, lakini lazima tuyazungumze kwa sababu wakati umewadia kuzungumza. Ayuha alahibba, mzazi Allah akikupa ibtila, akakuonda, akakupa mtoto wa kiume au wa kike, jua ni ibtila kwako. Hayo maji mtagawanya baadaye, ma yajuzu sasa wakati wa khutba. Barakallahu fikum, yani baadaye. Tayib, kwa sababu Allah akikupa mtihani, akakupa ibtila, amekupa barobaro, ni amana, au mtoto wa kike ni amana jamaa, na wewe ndio rai unayochunga mpaka ufikishe ukomo wa ile amana. Usitupe amana ndiani, ifikishe mahali inapotaka kufikishwa. Leo ma'al asafi shadid, sisi twalalamika mujtamaa zaharibika, akhlaq mbaya watoto wetu wa kike na watoto wetu wa kiume, hakuna qiyam, hakuna maadilul islam, hakuna mahasinun makarimul akhlaq baina watoto wa kike na watoto wa kiume. To sahih. Lakini mal ishkal, tumepunguza nisba ya zawaji, tukaakhirisha, tukafanya zawaji ni jambo sharti mtu awe pevu, lishakuwa pevu ndio yaozesha. Na mimi sizungumzii masala mengine tuzungumza kwenye Uislamu nitaq. Mimi mazungumzo yangu yote si masulo masala za daula wala hukuma zinavyokwenda. Mimi najua hukuma yetu hapa haitakikani msichana aolewe mpaka miaka 18. Hii yajulikana. Ni sawa, huu ni mtihani Allah ametupa, tutasubiri, mafi mani, la ishkal. Lakini mimi mazungumzo yangu, kama hukuma imeamua upande huo, ibakie hapo hapo. Tusitanganye na jinsi ya kiume. Wewe mathalan zawaji yako imechelewa, kwa sababu gani? Na mgoja msichana afike miaka 18. Sawa sawa, tutaelewa, kwa sababu serikali hairuhusu na nidhamu zao, utakia matatizoni. Hii yaeleweka, hakuna ishkali. Lakini mbona watoto wa kiume towatia pia? Mimi sijasikia kwamba serikali imesema kwamba mtoto wa kiume asioe mpaka sikilie miaka 20 kwenda mbele. Hii hakuna. Au labda kama iko mtanielimisha baada ya khutba, kama iko sheria kama hii. Ikiwa ni mwanamke ibakie kwa mwanamke, haina haja hawa barobaro kufungwa mpaka usikilie miaka 20, 25 mtu hayaoa. Hutanga kama kuku, atafuta mahali pa kuweka kioto, hana cha kupeka. Ma yambaghi hadha. Upande wa kike mkilalamika tutaelewa, ni hukuma imelazimisha. Haya, upande wa kiume nani katulazimisha? Barobaro kwa nini asioe mdogo miaka 15, 16? Kwa sababu upande ule tushafungiwa, ilobakia ni upande huu, na huu tukiulemaza leo hii watu watushtakia katika barobaro. Mimi tayari jahiz kila kitu, mzazi wangu ananiambia mimi ni mdogo, hataki. Kesi kadhaa, si moja si mbili. Wa hadha ma yanbaghi ikhwa.
Kule upande wa kike mtajitetea, sawa, tutaelewa. Haya, upande wa kiume sheria gani ya hukuma imesema mwanaume asioe mpaka afike miaka fulani? Hakuna. Twaiua ni upande wa kike kwamba mwanamke mpaka apate kipande ndo ataolewa. Kwa hivyo kama upande wa kiume hatukufungiwa, tufanyeni hadha hu. Lidhalika takshuru sasa shakawa shabab, vilio wa barobaro vimezidi. Barobaro huu leo, haya tuseme yeye akioa aoe miaka 25 kwenda mbele, au 20, 22, 23. Yeye akwambia ataka, wewe mwambie mwanangu wewe ni mdogo, basi umwambie ngaa huna istitaa, tukaelewa. Na barobaro kiwa hana istitaa, usimpige nalo ukamwambia wewe huwezi bana, katafuta. Hapana, wewe mtafutie. Kwani wewe wajibu wako nini? Si mzazi? Na wewe ndio rai, ndio unauchunga. Utakapokumwambia barobaro kwenda jitafutie mwenyewe, hadha laysa min al-adl fi shay. Yeye kila alonacho mpe iana. Lakini barobaro akizungumza maudhui hii, akikaripiwa, akiambiwa wewe ni mdogo, wewe hufai, haingia, alafu tukuone kama ukulemewa mimi sikukuzaa. La ilaha illa Allah, huu ni msiba. Bila aks, baba akipata ujumbe huu kwa mwane, kwanza atakambusu kitwa na sujudu shukran lillah. Jamaa, musikisie hali zenu wazee saa hii na hali za nyuma, kila waqa'i, kila ahdath ina mabadiliko fulani. Wakati wako wewe kutaka kuoa kuna utakhfifu kila upande. Kwanza hakuna fitna, lillahi alhamd. Fitan nyingi zilikuwa hakuna, hakuna tabarruj upande wa kike, hakuna. Leo hii fitan ni nyingi. Pande ya kuoa na gharama za kuoa na gharama pia kulikuwa kuna nafuu. Leo hii wewe umwambie barobaro billah alaik, mpaka utakapokuwa tayari kuoa mimi nitakwambia uweze kulipa mapesa kadhaa. Sukari zama hizo yalikuwa pengine shilingi 30 zama zako wewe ukioa, saa hii ni 100 na wewe atakukusia waqi ule ule wako na barobaro wako saa hii umwambie mpaka utume kiwango fulani ndio mimi nikuozeshe. Wewe si muadilifu kabisa, si muadilifu. Uadilifu nini? Mwanangu una ngapi? Nipa mimi tatia hichi, bismillah, tawakkal Allah. Sisi tutataka barabara yetu hawa jamaa wachomeke mato kwa kuangalia aurat na fawahish kila mara. Leo hii fahisha, billah alaykum, wakati nyuma tu miaka 10 20 hakuwalina mitandao ya kuleta fahish ndani ya nyumba au ndani ya barabara. Leo barabara iweze kushika simu akayasbah fi bihar alfawahish wal iyad billah, na mzazi mwenye ma yuharrik sakinan na pengine ajua. Kwa nini haitukeri? Sasa jamaa, ana alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum. Jamaa, tuamkeni tuangalie na barabara tuwasukuma wapi. Huna usaidizi, alhamdulillah, mwambie mwanangu ngoja tuombe Mungu, Allah atakapokunifungulia tutakuozesha. Hizi ndio jawabu. Lakini unapomvunda na moyo umwambie huko kuzito, wewe afikiri kuoa matezo, si matezo bana, utakula ngumu. Subhanallah, umemwambia nini barabara? Anta tuinuhu, ama umekuwa wewe ndio aiq, umemziba sasa asifike kule. Alkalima tayyiba sadaqa, aqallu alahwal, huna uwezo wa kumpe, mwambie tu maneno mazuri, fanya matezo wewe yao yao. Sasa faida yake ni nini? Yule barabara ataelekea wapi? Billah alaikum, itazidi fahisha ndani ya jamii, zitazidi mambo ambayo kwamba hayapaswi. Kwa hivyo tuamkeni, tufanyeni himma. Yule barabara wako miaka 18, 15, 16 ni 20, akikwambia una istitaa, tafuta msichana muozeshe, tawakkal ala Allah, ambaye amevuka kiwango hicho wanaotaka wenyewe. Hii ndio ibtila tulivyo, hali ilivyo. Lakini ukimgoja barobaro akae mpaka afike miaka hayo, jamaa, kisha alaumiwa asifanye shahwa, itawezekana? Shahwa jamaa ni ghariza, Allah amekuumba nazo, hazitoki. Na ambaye hana shahwa huu ni mpungufu kwenye rujula, kwa sababu Allah asema zuyina linnas hubbu shahawati minan nisa. Leo kusema mimi sina, basi wewe umetukanika. Umetukanika. Na Mtume alayhi salatu wasallam asema hubbiba ilayya min dunyakum nisa wa tib. Kama huko grupu hiyo, wewe uko kwenye grupu nyingine duni kabisa. Kwa hivyo barabara akitaja mada hii mbwa kushangiliwa na kuungwa, ukampa istitaa maanawia na istitaa hisia, asende akafanya mengine, wale yadhu billah. Na anta almas'ul, wewe mzazi utakuwa ndio mas'ul kwenye masala kama haya. Kwa hiyo hii kwanza ni tambihi muhimu sana, lazima tuifahamu. Mimi sasa nitawaorodheshea fawaidun nikah, fawaidu zawaj, alafu baadaye utahisi barobaro wako amekosa nini hiyo miaka yote alikuwa anakosa nini, na wewe mwenyewe ulikuwa una taksiri kiasi gani. Ittaqullaha fi auladikum.
An-nabii sallallahu alayhi wasallam yaqul ittaqullah fi auladikum wa fi riwaya wa'dilu baina auladikum. Hii ndio inavyotakikana, ni adl am ya kila sehemu. Wewe unataka ule mtoto zile shahwa zake aende akazikidhi wapi? Atamaliza kwa simu au kwa fahisha nje. Hadha اللي بغي ma indahu mahida, isipokuwa ni kwa hivyo wasahilishieni. Kama ujinsi ya kike ishafungwa, ya kiume iko wazi. Kazaneni, fanyeni himma, muhifadhi jamii zetu zisingie uchafu. Na hii ndio khutba ya aada wanataka tufike huko. Faida ya kwanza katika fawaid az-zawaj ni kwamba az-zawaj sakanun, sakan wa mawadda, ni utulivu na ni kujenga usra kwenye mapenzi. Ndio ile aya litaskunu ilaiha. Zawaji humpa mtu sakina wa waqar wa tumanina, akawa mtu yupanga mambo yake sawa sawa, bali yakmul aqluhu wa imanuhu. Zawaji hukamilisha akili ya mtu na imani ya mtu hukamilika, kama mtakavyokusikia hadithi mbele zilivyokuja. Kwa hivyo hii ni neema kubwa. Wataka utulivu wewe, wataka sakina kwenye ibada zako na kwenye mambo yako, raghib au himma nafsa kama hujaoa uoe, alafu upime maisha baada zawaj na upime yale kabla zawaj. Utaona hii wa'da aliyoitaja Allah subhanahu wa ta'ala kumbe ni kweli. Kila kioa, kila kitulia, kila akiwa amepangika mambo yake, kila akiwa hadi. Faida ya pili, azawaj ni sabilun ila albanin walhafada, ndiyo njia wewe kupata watoto na wajukuu. Utapata vipi wewe watoto na wajukuu kama huoi? Na hii ni faida ya kuoa, kwa sababu Allah alipomuumba mwanadamu na shahwa akazipanda ndani, ziko maumbile kutoka anbiya na wale wengine ambao si manabii na mitume, wote wana shahwa, wote wana shahwa. Lidhalika Allah subhanahu wa ta'ala qala fi haqqi Yusuf, wa laqad hammat bih wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbih, dalla ala anna hadha kamal. Yusuf alayhi salam kutamani mwanamke ni katika kamali ya uume, lakini ilipokuwa imani yake ni kawi ikalemeza ile shahwa ikapoteza. Wa hadha madh, na hii ni sifa kwamba alikuwa na imani ya hali ya juu mpaka ikazima ile shahwa. Wa hadha min kamal. Lidhalika Ibn al-Qayyim yaqul mahabbatu ar-rajul li zawjatihi min kamalihi la yulam. Barobaro kutaka kuoa mambo ni mambo ghariza yamepandwa. Kwa hivyo ni sabili ya kutafuta watoto. Allah subhanahu wa ta'ala asema waja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada. Na sote sisi tunajua kwamba albanun ndio zinatul hayati dunya. Allah asema almalu walbanun zinatul hayati dunya. Sasa wewe wataka zinatul hayati dunya, kuwa na watoto, wataka watoto, hupati mpaka uoe. Hadha huwa. Wewe ina maana zawaj ndio sabili ya kukupelekea kwenye zinatul hayati dunya, ambao kwamba ni albanun, ambao ni watoto aliwataja Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini usipooa, shahwa ziko, utazipeleka kwenye haram, jamii ijaye watoto wa haram, watoto wa haram. Na hii haitakani. Uislamu umedhibiti kila mtu ana nasaba yake, kila mtu ana hukuku zake za zawjia. Athalith, faida tatu ya faida ya zawaj, anna zawaj min sunanil mursalin wal anbiya, ndio dasturi, ndio mwenendo, ndio hali ya wanabii wote na waliotangulia katika mitume, na wao ndio viongozi. Mitume wote kanu ashab zawjat, walikuwa ni watu waliooa na watoto. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Hivi ndivyo anavyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mitume yote tuliwaozesha na tukawaruzuku watoto. Kwa hiyo wewe hukuwa bid'a min ar-rusul, wewe ni kama wao, utaoa na utakuwa na watoto. Haya ambiwa Mtume Muhammad alayhi salat wassalam. Wa fi hadithi Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, ampokea Mtume alayhi salatu wassalam asema arba'un min sunanil mursalin, mambo manne ni katika dasturi ya mitume wote. Alhaya'u, wa fi riwaya alhina, haya, wata'atturu, na kujitia manukato, saa zote jipaka manukato, harufu nzuri ya marashi, wasiwaku, na mswaki, wanikahu, na kuoa. Haya mambo manne wameafikiana mitume yote, manabii yote ameyafanya. Wa hadha min fadl wa min fawaid azwaj. Sisi Uislamu hatuna masala ya uchafu kwenye jamii yetu, ni tahara na naqa. Wataka kukidhi shahawa zako, Nenda kakidhi shahwa zako min babil halal. Hivi ndivyo anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna halali nyingine isipokuwa ni hiyo, ni zawaj au ni milkul yamin. Na sasa hatuna milkul yamin. Faida nyingine ya nne, rawahu Tirmidhi wa Ahmadi. Faida ya nne ya zawaj, anna zawaj sabilun ila alghina. Zawaj ndiyo kufungua ukwasi, utakuwa mkwasi. Kwa hivyo usimtishie tishie mwana kwamba utafukarika ukioa. Waambiwa barabara, wewe wataka kuoa fanya matezo, huna kadha huna kadha, utatokwa na mvi wewe, utakwenda hiao hiao. Ala kulli hal, huu ni mtu ambaye ana udhaifu wa tawakkul ala Allah, ana udhaifu wa tawakkul. Allah asema wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara. Hii ni ahadi ya Allah, asema in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Wakiwa mfukara Allah atawakosisha. Na ukwasi jamaa si utajiri. Mtume sallallahu alayhi kwenye hadithi nyingine anasema innamal ghina ghina an-nafs. Ni hapa umekwasika, yatosha ukaoe. Bidalili kwamba ukwasi hapa si pesa nyingi. Hadithi nyingine Mtume alayhi wasallam asema man asbaha aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi indahu qutuhu wa qutu iyalihi fakaannama hizat lahu ad-dunya bihadhafiriha. Alopambauka siku yake ana amani, nchi yake ina amani, mwili wake ana afya, si mgonjwa. Indahu qutu wa qutu iyali, amemiliki chakula yeye na familia yake tu siku moja. Huyu ni mtu Mtume asema hizat, yani jumiat, amemiminiwa dunia yote mpo yeye. Ina maana huo ndo ukwasi. Ukwasi si kumiliki kile na kile kile. Kwa hivyo wengi huifahamu hii aya makosa. Huona yughnihumullah min fadli, leo umemilikiwa na mali na majumba. La la la, alghina ghina nafs. Wewe kwa wapata kula cha leo, kila siku wapata kula cha leo na kuweka akiba kidogo au haja zako wafanya, anta ghani kwa mustawa wako. Kuna mwingine ma yamlik shay'an min ad-dunya. Kwa hivyo ghina hapa si utajiri tunaofikiria sisi, ni ukwasi wa kila aina, na zaidi ni ukwasi wa moyo. Kwa hivyo Allah atakubariki na atakupa ghina. Lidhalika Abu Bakr as-Siddiq kuifasiri hii aya alisema haya maneno, asema radiyallahu anhu as-Siddiq, ati'u Allah fima amarakum bihi min an-nikah, nyinyi mtiini Allah kwenye jambo la nikah aloamrisha, yunjiz lakum ma wa'adakum min al-ghina. Allah atatekeleza ahadi yake alowapa kwamba atawapa ukwasi mkioa, atawapa. Na ukwasi unaotoka kwa Allah ni hali yoyote Allah atakukukwasisha. Ikiwa wewe waweza kupeleka tu maisha yako mwenyewe, hadha hii ni ghina, hadha huwa al-ghina jamaa. Tusingoje ghina gani nyingine. Anta taakul wa tamshi fi ardhi Allah wa tanam, yatosha. Hii ni ghina kama ilivyokuja kwenye hadithi zingine. Lidhalika imekuja kwenye hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu kuonesha umuhimu wa zawaji, na ni watu ambao kwamba Allah huwapa iana wakitaka. Asema Mtume alayhi salatu wasalam, thalathun haqqun ala Allah ay yu'inahum, watu watatu Allah ametukua ahadi atawasaidia. Almujahid fi sabilillah, ambaye hana pesa, ataka pesa za kwenda kujihad, ataka kununua mnyama, ataka kununua chakula cha kwenda safari ya jihad, hana. Huyo madamu nia yake ni mzuri, Allah atamkosisha, atapata. Wa pili ni almukatab alladhi yuridu alada, ni mtumwa aloambiwa alete pesa ni kuati huru. Sasa yuenda mbio kutafuta kujikomboa, huitwa mukatab. Yule pia Allah atampa usaidizi mpaka ajikomboe shingo yake asimilikiwe. Na watatu ni annakihu alladhi yuridu alafaf, mwenye kutaka kuoa kwa ajili ya kutaka stara, iffa, ataka kujistiri asifanye haramu, sio kuoa tu kama mazoea ama desturi, la, yuwaoa kujihifadhi dini yake siharibike. Huyu ndo Allah alitakuwa ahadi atamsaidia. Na ikiwa barobaro wako amefikia hali hiyo, wewe pia mpe moyo na wewe umsaidie. Usaidizi unaotoka kwa Allah aweza, kwa sababu wewe mzee wake, si lazima akalete yeye kila kitu, mfanyie, ni mwano, na sheria imefanya hivyo. Wajua tabu kubwa sisi kidogo tuna mafuhumu ya kimagharibi yatupoteza, kwamba baba chake mwana chake mbali mbali, mayambaghi hadha. Uislamu sisi kaida yetu anta wa maluka li abik. Ule sahaba aliambiwa na Mtume alayhi salam, alikuja kumdai deni babake, akamwambia nenda zako wewe mdai babako pesa, anta wa maluka li abik, wewe aslan mzima na mali yako wa babako. Baina jamaa, tuelewaneni, baina baba na mwana ni mtu na chake, na baina mwana na baba ni hivyo hivyo.
Hawadaiani. Mwana wewe usimame, nenda kalete, na wewe unao uwezo jamaa, mfanyie. Allah yu'tika al-ajr, kwamba umesitiri nafsi mbili wale wanaoana, wewe umewastiri. Hala tarju ajra min Allah. Wajua shida kubwa mafahimu zawaji. Si tuangalia madhahir dunyawia wadhiha bas, kwamba tumefanya na ule aliolewa na ule خلاص. La, inavyotakikana madha naqsid baada hadha, hili nikah tukusudia nini? Tukusudia kustiri nafsi mbili na kukafili watoto watakaozaliwa na kufikiria maani islamia alia. Hii ndio nikah nataka sisi tufanye. Si masala tuwashindanisha, ma yambaghi hadha. Kwa hivyo haya ni katika mambo muhimu sana kwenye nikah, lazima tuyaelewe. Faida ya tano, anna zawaj sabilun ila al-iffa, ni njia ya mtu kujihifadhi nafsi yake asifanye fahisha. Hii pia ni katika njia nzuri, kwa sababu kama hukufanya zawaj utakwenda njia mbaya, na njia mbaya tumekatazwa, hiyo huitwa sifah, yani fahisha, zina, na hii Uislamu haitaki. Ndio maana ikaweka njia ya kisawa ya kwenda kuoa kihalali. Na faida ya mwisho ambayo nitamalizia nao ni kwamba azawaju ibada yutaqarrab biha ila Allah. Wewe unapooa nuia ni ibada, na anayeolewa anuie ni ibada. Sisi tujikurubisha kwa Allah kwa kuoana, fihi ajr. Mtume alayhi salatu wassalam asema hatta an-nafaqa allati tunfiquha ala zawjatik tuktab ajr. Billah alayka, hii utapata wapi kwingine? Ukifanya haramu utapata haya? Hupati. Lakini ukioa mke wa halali, kila nafaka ukipeleka nyumbani tuktab laka ajr, kila mtoto wa kila tuktab laka ajr, wa hakadha. Hii ndo mahasin azawaj. Uislamu unataka jamii kama hii, haitaki jamii ambayo kwamba imejaa akhlaq sayyi'a, ambao mahali ambayo kwamba alafu tufurahishe aadaul Islam. Kwa hivyo azawaj ma ibada. Anas radhiyallahu anhu amepokea kwa Mtume alayhi salatu wassalam asema, man razaqahu Allahu imra'atan salihah faqad a'anahu Allah ala shatri dinihi. Allah lamruzuku mwanamke mwema, huyu ni mtu Allah amemsaidia nusu ya dini yake. Falyattaqillaha fi shatri athani, na mche Mola kwa ile sehemu ya pili ya dini iliyobakia. Rawahu al-Hakim fi mustadraki. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Thumma amma ba'd. Ayuha al-ahibba, tamaliza na nasiha kutoka as-salafu salih, maulama wetu na kutoka masahaba. Wameizungumza hii zawaji kama nini, ndio ujue faida vipi masahaba walivyokuwa wakiheshimu zawaji, vipi masahaba walivyokuwa wakiitukulia hii neema ya zawaji. Sisi pengine tunaona mambo tu adi, desturi, mtu inuka, la, lakini angalia ashabu Rasulillah namna gani jambo la nikaha alikuwa akilitukulia. Asema Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, asema law lam yabqa min ajali illa 10 ayyam, lau kama haikubakia katika ajali yangu isipokuwa ni siku 10, mimi nimebakisha siku 10 kufa, lao nikajulishwa kwamba wewe umebakisha siku 10 kufa, wa a'lamu anni amutu fi akhiriha, na nikajuzwa kwamba wewe ile siku ya 10 ndo utakufa, wali taulun, na mimi nina shahwa bado, yani hata kama ni mzee shahwa iko, ala nikah ya kuoa, la tazawwajtu, ningeoa, kwa sababu akona taul, na taul ni shahwa. Waman lam yastati' minkum tawlan an yankiha almuhsanat, ndo aende akaoe watumwa, kwa sababu ameshindwa na taula shahwa, bado shahwa ninao hata kama niko mzee. La tazawwajtu, ningeoa, bado siku 10 kufa, siku 10 kufa, angekwenda kutafuta mke akaoa. Sababu nini? Makhafatal fitna, kwa sababu nachelea fitna. Jamaa huyu min kibar ashabi rasulillah Abdullah bin Mas'ud alladhina shahida Badr wal bay'atayn, asema yeye kama mbakisha siku 10 tu za kufa angekwenda kuoa, na ana shahwa iko bado, angekwenda kuoa. Kwa sababu gani? Yuwaogopa fitna, hamwahurumia barabara. Wakati wa Ibn Mas'ud sahabi aljalil, ambaye kwamba asema yeye atakwenda kuoa na ashaambiwa yeye bado siku 10 tu duniani mathalan. Hii ni mfano apiga. Umbakisha siku 10, waweza kusema yani siku 10 hivi mtu anaweza kujiogopea atapotoka. Naam. Yule asaujua moyo ndo hatajiamini, lakini hawa walikuwa wanaujua moyo. Na kila mtu akiwa imani yake ni hali ya juu, kila ukimwona yuogopa. Sema Mimi sina neno bwana. Wewe una haraka gani? Ah, mimi si wa leo bwana. Mimi nitangojea mpaka nichume, nimalize, nijenge, nimalize. Mashaallah, wewe ni mtahara kiasi gani? Una uchaji Mungu kiasi gani? Na fitna kama hizi zile tuposukia leo hii. Billah alayka, mtu akwambia ati yeye hasikii shahwa ya kuoa. Huyo simjibu mimi, atajibiwa na maneno ya Umar radhiallahu anhu ambayo kwamba nitawasomea. Huyo jawabu yake itakuja mbele. Qala, neno la pili la Sa'id ibn Jubair. Sa'id ibn Jubair radhiyallahu rahimahullah sema qala li Abdullah ibn Abbas, aliniambia Abdullah ibn Abbas haya maneno. Ibn Abbas amwambia Sa'id ambaye ni mwanafunzi wake, hal tazawwajta, wewe bwana ushaoa? Qultu, Sa'id asema qultu, nikamwambia la, mimi sijaoa. Qala Ibn Abbas akamwambia tazawwaj. Na zote nasiha za salafu salih ni hivyo, kuwa nasiha barabara, tazawwaj tazawwaj tazawwaj. Sisi ni la ngoja la ngoja la ngoja, kungojwa tu, sijui ngojwa nini, maana diri madha intadhar, mpaka barabara tokomea kwenda ya kufanya. Sasa tuanze kuuma vidole, sisi ni ngoja. As-salafu sema tazawwaj tazawwaj. Hiyo nasiha Ibn Abbas, tazawwaj fa inna khayra hadhihi al-umma aktharuha nisaa, bora wa umma kesho akhira ni wale watakuwa wanawake wengi, yani zaidi ya mmoja na wengine. Hii nasiha nani? Abdullah bin Abbas, kwa sababu akioa wawili watatu atakafili familia tatu, atalea familia tatu, wote watapata kafala, wote sadaka zake akiwalisha. Hadha aktharu ajr kuliko althubutu na mmoja bila shaka. Mwisho nitamalizia na neno la Umar kwanza radhiyallahu anhu alipoulizwa, qila lirajul hadha ar-rajul la yurid an yatazawwaj, akaambiwa Umar, huyo radhiallahu bwana hataki kuoa hapa, hebu zungumza naye, ana nini huyo bwana? Umar akamjibu akasema, mimi sioni ma ara ahad yamtani an az-zawaj illa annahu sahibu fujur, mimi sioni mtu ambaye kwamba hataki kuoa isipokuwa ni mtu ana uchafu ufanya au ajiz, ama si mwanamume awezao kuoa, yani kidogo hakuna. Huyu ni mtu aina mbili, haiwezekani. Kama hataki kuoa mwangalieni, pengine huyo ni mtu aiq, ajiz, hawezi kuoa, au anao shahwa, ana uwezo, lakini huko nje ako na mengine. Na sisi maal asaf, mimi naweza kuwa na barobaro pengine, au wewe unaweza kuwa na barobaro, au yule za barobaro, tuna barobaro sote. Wajua ukaambiwa na ukashtakiwa, au waona kwa barobaro yuwafanya vituko huko nje na umeona, pengine unaweza kumuona, lakini mainda ishkali ndo atamke kuoa, usikie kiyama kitasimama ndani ya nyumba. Ma anna qabla dhalik waweza kumuona pengine yuwarana. Nasallallahu alafia. Jamaa, hizi ni hali mzito. Neno la mwisho, neno la Imamu Ahmad rahimahullah, wasia wake asema laysat al'uzubatu min alislam fi shay. Mtu kuishi azib, hii si amri ya Uislamu. Uislamu umekataza uzuba, umekataza rahbania. Hakuna nafasi ya rahbania kwenye Uislamu. Na Mtume alayhi salatu wasallam asema la rahbaniyata fil Islam, hatuna uruhubani. Watu ikataza kuoa, mara ushika mwana ule, mara ushika mwana ule, kwa sababu nkataa njia ya kisheria. Hao ndo wanaofanya, kisha mwisho wao wanaofanya hii radhai. Kwa hivyo Imam Ahmad asema hakuna uruhubani wala hakuna uzuba kwenye Uislamu. Kisha asema waman daaka ila ghairi zawaj daaka ila ghairi alislam, anaokulingania barabara nyingine ambayo si ya kuoa, huyo akulingania barabara nje ya Uislamu. Walau tazawaja Bishr ibn al-Harith, asema mwisho, lau mwenzangu Bishr ibn al-Harith angeoa, kana qad tamma amruhu, jambo lake la ibada pia lingetimia. Alikuwa na alim mmoja Baghdad aitwa Bishr ibn al-Harith, akauliza Imam Ahmad, huyu bwana mbona haoe atakuoa? Akasema paka akafa rahimahullah, akasema lau tazawaj latamma amru, angeoa huyu bwana angelikuwa shamaliza nusu ya pili na angelikuwa amekamilika. Bal baadhi salaf wasema hata nusuk, ibada za barobaro hazitimii mpaka aoe, na hii ni kauli ya Tawus rahima. Kwa hivyo jamaa, hii khutba tuieleweni katikati, sitaki mubalagha, sitaki taksir, siambii pia watu wakajiolea kiholela, la, ni masala sote tuelewa mimi nazungumza nini. Wewe Mungu amkufungulia, una istitaa, barobaro hawezi kukaa na shahwa za msumbua, muozeshe. Usimziwie kwa hujja umri wake ni mdogo. Nani akakwambia kwamba zawaji na kipimo cha umri? Haya mambo ya binadamu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakuamrisha haya. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latif al-khabir, yeye ndo anajua kiumbe chake. Hakutupimia miaka ya zawaji, watu wakiwa tayari waoane.
Wa khalas. Lakini umfunge mpaka mwisho, msukume kwenye kufanya radhail, billah alaik anta almas'ul, na utajibu masala mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Usifikiri masala yatakwisha. Wallah ukamweka ngoto tu mtoto bila haki, wallahi utaulizwa. Utaulizwa kwa nini ulimgonga kichwa bila haki? Kwa nini? Itakuwa masala mengine kama haya kuhifadhi dini. Tunataka watoto wachokore masimu tu, sisi ndo tutasikia raha. Ittaqullaha fi auladikum. Allah Allah. Allah amekufungulia kupasta, mfuate wewe mwana, umwambie nakuozesha kwa nguvu, kuna kukaa hivi. Mtakaje hivi wewe? هذا الأخلاق الإسلامية اللي نريدها. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم عافنا واحفظنا والتف بنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.